Ebana, kwa mara ya kwanza Mwijaku Mwijei amemchapa maneno makali Harmonize Konde Boy, na unajua pia Harmonize kwa muda mrefu kidogo amekuwa anaishi na Kajala bila kufunga harusi ya ndoa. Ni walichumbiana tu, walivalishana pete za uchumba na vitu kama hizo hapo. So watu wengi tulikuwa tunasubiri pia kuona ndoa. Unajua Mwijaku ni moja kati ya mabro ambao wamekuwa wanazungumza sana juu ya hizi mambo za kudhini na vitu kama hizo hapo, wakishauri hawa wasanii kufunga harusi then kuendelea na maisha yako. I mean kufunga ndoa na kuendelea na maisha yao. Unajua kufunga harusi na ndoa ni kama vitu viwili fulani hivi vinakuwaga tofauti eti. Inawezekana ni mipu yangu naweza kuniweka sawa pia, lakini najua pia kuna utofauti mkubwa kati ya ndoa na harusi. Harusi ndio ile sherehe, lakini pia ndoa ni mstakabali wenyewe kabisa, ni ile unamuoa mtu na maisha yanaweza yakaendelea. Unaweza kufunga ndoa na usifanye harusi, yote sawa au vipi? Kama mimi ndo nimepu yangu naweza kuliweka sawa pia. So Mwijaku bwana, jana kwa mara ya kwanza amemchapa maneno makali Harmonize, na hili wengi wanadai ni pale ambapo Harmonize pia alitujuza kwamba kwa sasa kwenye mziki wake hahitaji chawa wa aina yoyote, anahitaji kufocus na mziki wake. So ni kama Mwijaku alimaindi hivi. So kiachana na mambo ya Mwijaku, ni wakati huu penzi la Harmonize pamoja na Kajala kukiwa kuna story nyingi sana kwamba penzi bwana kama limeyumba hivi. So Harmonize pia aliweza kushare ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram akitujuza pia kwamba eti akimpenda mama yake tu inatosha. No, alisema akinipenda Mungu tu inatosha, and that's why pia Mwijaku sasa akaja kumchapa na maneno mazito ambayo inabidi mimi nipite nayo hapa. Baada ya mimi kupita na haya maneno hapa, I believe kuna ujumbe ambao wewe utaniandikia na mimi nitaenjoy nao ile kinoma noma kuja hapa HOT Hot Chamber. Bana, itakuwa fresh na itapendeza sana kwa kile ambacho wote anaandikia. Sema ni maneno fulani mazito kidogo, kama kuna sehemu matusi yamekuwa mengi tameana, so itabidi nipite kwa namna ambavyo mimi nitaweza, au vipi bwana? So kupitia Instagram ya Mwijaku ameandika eti akinipenda Mungu inatosha. Nafikiri before sijakupa huu ujumbe wa Mwijaku unaendelea, ni mrefu kidogo. Ningekupa kile ambacho alikifanya Harmonize. Baada ya hapo nije na ujumbe wa Mwijaku. Nafikiri hiyo ingekuwa ina make sense sana, au vipi bwana? Sasa jaribu kupita pia hapa niweze kukutana na ujumbe ambao aliandika Harmonize, uje nije kwa Mwijaku ili nikuweke saa, kama nitakutana nao hapa dakika hizi hapa. Kama sitoupata basi utamsikiliza, utapata nafasi ya kusikia tu maneno ambayo Mwijaku pia aliweza kuyaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha kukasirika na kitu ambacho amekifanya Harmonize baada ya kutuandikia basi hivyo kwamba akimpenda Mungu tu inatosha, au vipi bwana? Nafikiri naweza kuchukua time yako sana hapa. Sasa jana pia nikukumbushe, endelee kujuza juu ya chati ambazo zilivuja kati ya Kajala pamoja na Harmonize wakidiskasi juu ya talaka ambayo Sala amekuja hapa Tanzania na anaitaka, ikihusisha pia kwamba ni moja kati ya talaka ambayo anaitaka Sala ili aweze kugawana mali na Harmonize, yani ile 50-50 au vipi? So hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda bwana, mambo ni mengi, ni mengi tena, au vipi? Sasa nafikiri hapa kwenye ujumbe wa Harmonize ambao nitaka nipite nao, sijapata bahati ya kukutana nao, ngoja nikupe tu kile ambacho amekiandika Mwijaku hapa, zenu tanjuza. Mwijaku anasema eti akinipenda Mungu inatosha. Mungu akupende kwa kipi? Au kwa ubora wa zinaa unazofanya kwa mama na mtoto wake? Hebu futa jina la Mungu mdomoni mwako. Hapa chini kidogo kuna maneno fulani makali makali sana, utanisamea sitopita nayo, lakini naamini huu ujumbe kutoka kwa Mwijaku kwenda kwa Harmonize huenda pia leo imekuwa surprise kwako, kwa sababu Mwijaku amekuwa timu Konde kwa muda mrefu, na unajua pia ukiwa chawa bwana una hide hata yale mabaya ya mtu unaweka mazuri, au vipi? Eti akinipenda Mungu inatosha. Mungu akupende kwa kipi? Au kwa ubora wa zinaa unazofanya kwa mama na mtoto wake? Hebu futa jina la Mungu mdomoni kwako. So huyo hapo anaitwa Mwijaku. Hapa chini ameandika ujumbe mmoja, anasema upole na ukarimu ni vazi ambalo ukilivaa binadamu humfanya, akilivaa binadamu humfanya apendwe na watu, na kupendwa na watu ndio ufunguo wa bahati. Mkarimu akichukiwa na watu na mtu mmoja, basi watu 1000 watageuka wamchukie yule aliyemchukia mkarimu. Jipambe kwa tabia njema. Oya, nikiongeza la kwangu hapa nitakuwa na haribu, lakini hivi ndivyo Mwijaku alivyoamua kufanya ikiwa kama brother kwa Harmonize ambaye tujuza hivyo. So mimi nafikiri Mwijaku amenawa, au unaweza kuongeza chochote hapa? Hapana.
Acha mimi sawa ni out saa hii hapa mpaka mida baadaye baadaye sana. Nitizama HOT Chamber, kazini wako mimi naitwa Samba mpaka mida ya baadaye baadaye hivi.